Leo ninakupatia kanuni kuu mbili za msingi ambazo hizi ukizizingatia huwezi kupata msongo wa mawazo au presha kwa sababu ya shida ambazo zinakuzunguka, kwa kuwa utaelewa namna ambavyo Mungu anashughulika na wewe. Kanuni ya kwanza katika siku hii ya leo ya kipindi hiki ambayo ninakupatia na ni ya msingi, nimekuwa nikiigusa mwanzoni, sasa leo tunaenda kwa kina kidogo, ni kanuni ambayo inasema usikate tamaa. Unaposoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 9, Wagalatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 9, anasema tena tusichoke katika kutenda mema. Unasikia? Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Jambo la kwanza, inatakiwa usichoke, usikate tamaa, usikate tamaa. Biblia ya Kiingereza imetumia neno ambalo pia napenda kulitumia siku hii ya leo, ambalo liko vizuri kabisa. And let us not lose heart and grow weary and faint in acting nobly and doing right. Tusikate tamaa. Imetumia neno kukata tamaa, yani kuvunjika moyo, to lose heart. Kuvunjika moyo, usije ukakata tamaa hata siku moja katika maisha yako. Yale ambayo unayaona, haijalishi ni mapambano makubwa kiasi gani katika maisha, lakini hakikisha ya kwamba usikate tamaa. Shetani wakati mwingine anataka kuonyesha ya kwamba wewe uko mbali sana sana sana, na kila wakati anakuonyesha jinsi gani ambavyo huwezi kusonga mbele. Dhambi kwa kuwa imekushikilia sana, unatamani iondoke. Yeye shetani hawezi kuonyesha kwamba Mungu anaweza kuiondoa. Yeye kila siku anakuambia tu, unaona kama ingekuwa basi jambo hili linaondoka, mbona mpaka leo lipo? Hebu soma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 2. Isaya 43 mstari wa 2. Anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Uwe makini katika hili fungu, maana ndipo matumaini yako yalipo. Haya ni maneno ya Mungu ambayo anayatamka yeye mwenyewe. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Sikiliza, ahadi ya Mungu haisemi hutapita katika maji mengi. No, inasema utapita. Gharika utapita, matatizo yatakuja tu, lakini katika matatizo hayo Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Namba 2, anasema na katika mito haitakugharikisha. Mungu hajasema ukiwa Mkristo ukimpokea Yesu basi kwenye mito hutapita. No, kwenye mito utapita, lakini haitakugharikisha. Utapita katika majaribu, lakini hayatakumaliza. Sikiliza, anasema uendapo katika moto hautakuteketeza. Mungu hajasema kwamba ukimpokea Yesu katika maisha yako wewe kwa vile ni Mkristo basi kwenye moto hupiti. No, kwenye moto utapita, lakini hautakuteketeza. Kwa lugha nyingine, tumeahidiwa ushindi katika kila aina ya majaribu katika maisha yetu. Tumeahidiwa ushindi katika kila changamoto ambayo tunakabiliana nayo. Tumeahidiwa ushindi katika kila matatizo ambayo tunayaona. Hatujaambiwa kwamba hatutaingia kwenye matatizo. No, tutaingia, lakini tutashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Unajua, naelewa kabisa kwamba hapa ulipo unanisikiliza unasema, lakini mbona ya kwangu yamekuwa hivi? Sikiliza, tatizo ni kwamba umeshindwa kumwangalia nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo. Kuna namna ya kumtazama ili uweze kushinda. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari wa 19. Biblia inasema, basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli.
Unajua, utakapoendelea vizuri mpaka mstari ule wa mstari wa 29 wa 30 mpaka sura 32, wimbo wenyewe utauona pale. Ni wimbo ambao unatamka jinsi ambavyo Waisraeli walipopita katika moto, katika maeneo magumu, lakini bado Mungu alisimama na akawapatia ushindi mkubwa. Kwa hiyo nachokuambia ndugu yangu, usikate tamaa. Kanuni ya pili, kidogo kidogo. Kama unaandika, kanuni ya pili inaitwa kidogo kidogo. Hii nayo ni kanuni ya Biblia, namna ya kuondokana na jinsi ambavyo shetani ameshikilia ubongo wako. Kuna kamba ambazo amezifunga ili usielewe. Hebu nikupe kisa hiki kidogo. Sikiliza. Katika usomaji wa historia ya kanisa, wanaelewa mwanamatengenezo mkubwa sana katika Ukristo anayeitwa Martin Luther. Habari zake ukitaka uzipate vizuri na kushauri, tafuta kitabu kinachoitwa Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu kipo katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, vinapatikana. Kama unatafuta kitabu hiki, basi unaweza ukawasiliana na mimi, nitakuelekeza mahali kinapouzwa. Kimeelezea historia nzuri sana ya Ukristo na jinsi ambavyo wana matengenezo walipambana. Lakini mojawapo Martin Luther. Martin Luther yeye alikuwa anasoma kuwa mtawa, padri, lakini alikuwa na pambano katika maisha yake juu ya dhambi na msamaha. Siku moja katika ndoto ya usiku, wakati anaonyeshwa maisha yake, aliona dhambi zake zimeandikwa zote, lakini alipozisoma alikata tamaa sana. Kumbe yule ambaye anamuonyesha dhambi zake, kuna sehemu moja ameshika kwa kiganja chake. Martin Luther baadaye akagundua kwamba kuna sehemu imeshikiliwa, akamkazania yule kwamba hebu ondoa kiganja hapo nione. Wakati kiganja kimeondolewa pale, akakuta maneno yameandikwa kwa herufi kubwa, zimefutwa zote. Kumbe shetani alitaja amuonyeshe upande mmoja asione na upande wa pili. Sasa basi, hata leo kuna kitu ambacho shetani hapendi ukione, nacho kinaitwa kidogo kidogo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Tuone ule mstari wa 22. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Sikiliza, haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Kama unafuatilia kwenye Biblia yako, na kushauri eneo hili lipigie mstari. Kuna pointi za msingi pale nataka uzipate vizuri. Kumbuka tunasema kanuni ya namna ya kuelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi katika matatizo yetu ni kanuni mojawapo inasema kidogo kidogo. Biblia imesema naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Hii ni Torati sura ile ya 7 mstari wa 22. Hebu upate muktadha wa fungu hili kidogo. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, kumbuka eneo la Kanaani lote lilikuwa lina makabila ambayo yako pale, ambayo Mungu alisema yaondolewe kwa sababu makabila haya yamekuwa yakimwabudu shetani na yamekuwa yakifanya kafara ambazo hazimpendezi Mungu, na Mungu ametafuta namna ya kuwasaidia, imeshindikana, wamekataa. Kumbuka Mungu halazimishi. Kwa hiyo katika uhiari ule walikataa. Kwa hiyo adhabu yao ilikuwa ni kuondolewa katika eneo lile. Israeli akatumwa ili aweze kuwaondoa pale yale mataifa yote. Walikuwa Waamori, Wahivi, Wayebusi, Wakanaani, wako wengi sana, walikuwa wako pale. Sasa wameenda pale Waisraeli, wanaanza kuiangamiza yale mataifa, lakini Mungu anatoa mwongozo kupitia Musa, anawaambia yale mataifa hayataondolewa yote, yataondolewa kidogo kidogo. Najua kwamba ingekuwa ni ungetamani kwamba kwa nini Mungu asiyaondoe mara moja mataifa yale ili Israeli ikae kwa amani.
Mungu ametoa mwongozo pale, anasema yataondolewa kidogo kidogo. Kwa nini? Anasema ili wanyama wa mwitu wasije wakawa wengi. Hebu turudie mstari wa 22 pale. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Kwa hiyo kumbe yale mataifa yanaachwa pale kwa faida. Na faida yake nini? Anasema utakapowaondoa mara moja mataifa haya, wanyama wa mwitu wataongezeka. Unajua neno wanyama wa mwitu utakapolisoma tu kwa akili ya kawaida, sio ya rohoni, utaona kwamba kweli anaongelea habari ya wanyama wa kawaida. Sasa kama ingekuwa ni wanyama wa kawaida, Israeli alikuwa na silaha, angeweza kuwaangamiza wale wanyama. Kama ni simba, Israeli amepambana na watu wengi sana, angeweza kupambana na simba pia, maana na silaha. Wanyama wa mwitu wanaoongelewa hapa ni kiburi. Kwa hiyo kumbe Mungu wakati mwingine matatizo yetu anaamua kuyaondoa taratibu taratibu, maana akiyaondoa mara moja kiburi kitaota na kiburi kitaleta maangamizi makubwa. Maana unakuta wengine katika huduma ambao wanafanyiwa na wazee wa kanisa, wanafanyiwa na wachungaji, wanafanyiwa na wainjilisti, wanafanyiwa na walimu, katika huduma ambazo wanafanyiwa, mwingine anasema mbona ninaona tatizo langu linaondoka taratibu taratibu. Sikiliza, Mungu anasema yale mataifa yaliyoko mbele yako, hayo matatizo atayaondoa kidogo kidogo ili kiburi kisije kikaota. Watu mara nyingi sana wanampenda Mungu na kumtamani Mungu, wanamuhitaji Mungu pale wakiwa na shida, lakini mara shida inapoondoka anasahau mpaka anamsahau na Mungu. Biblia inasema shida itaondoka taratibu taratibu kwa jinsi Mungu anavyotaka yeye mwenyewe. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5, hebu fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 10. Sikiliza maelezo haya. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10, Biblia inasema hivi: Na Mungu wa neema yote, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kumbe kuna wakati Mungu anaruhusu mateso kidogo, alafu mwenyewe Mungu, kwa kuwa kumbuka, si yeye anayeyaleta, ila anaruhusu. Kuna tofauti ya kuleta na kuruhusu. Anayaruhusu. Ni sawa na mtoto wako ambaye umempa koti avae, lakini hajui thamani ya lile koti. Unamruhusu apigwe na baridi kidogo, ataelewa thamani ya koti. Wakati mwingine Mungu anaruhusu majaribu na mateso yatupate pale ambapo hatujaelewa thamani ya kile ambacho kipo katika maisha yetu, na baadaye anasema kwamba Mungu mwenyewe wa utukufu anayaondoa yeye mwenyewe, alafu anatutengeneza, alafu anatuthibitisha, alafu anasema anatutia nguvu. Kumbe kila kinachofanyika katika maisha yako ukitazame katika mtazamo mwema wa Mungu na wala si vinginevyo. Unajua, ninaelewa kwamba wakati mwingine katika maisha yako kuna kitu ambacho kinakuletea tabu, na hii ni hatia ya dhambi, tena dhambi ambazo tayari umeshazitubu lakini bado zinaendelea kukupa mzigo kwako. Sikiliza kile ambacho Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Hebu fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 8 uone kile ambacho Mungu anasema kupitia Paulo na kile ambacho shetani anakuambia katika akili yako ili aendelee kukusumbua usielewe ya kwamba kumbe jaribu ambalo umepewa ni kwa ajili ya ushindi ili uweze kutengenezwa na si kwa ajili ya dhambi zako. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema ule mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kumbe ukishatubu dhambi zako, usiruhusu hatia iendelee kuwa ndani yako. Unaendelea kujilaumu kwa sababu ya dhambi uliofanya, unaendelea kunyong'onyea, unaendelea kuona kwamba hivi nimefanya nini, maana hukutarajia kwamba ungeanguka. Sikiliza nikuambie, hukusudii kuanguka kwa sababu bado unaishi duniani. Biblia inatuonyesha kwamba kuna kuanguka na kuinuka. Nikupe mfano wa mtoto. Hakuna mtoto ambaye anajifunza kutembea siku moja, lakini anajifunza kwa kuanza kutambaa kwanza. Na kwenye kutambaa huku mtoto wakati mwingine anachubuka, lakini namba mbili, mtoto anasimama.
Anapokuwa kwenye kusimama, unajua kwamba hata anapigiwa makofi na wazazi ili aendelee kusimama, anafanya mazoezi. Lakini wakati anapigiwa makofi na wazazi wake, akiambiwa endelea kusimama, hawezi kusimama moja kwa moja, ataanguka tena. Anapotoka hatua hiyo ya kusimama, taratibu ataanza kutembea, na hatapiga mahesabu kwa mtoto wako, ataanguka mara ngapi mpaka aweze kutembea, ataanguka mara kadhaa. Hivyo katika maisha ya kiroho hakuna mtu ambaye anatoka kwenye hali ya kuwa na dhambi anakwenda mara moja tu kwenye hali ya utakatifu. Sikiliza unielewe. Kwa habari ya utakaso wa dhambi ni mara moja, ni point mara moja tu. Lakini kwa habari ya badiliko la maisha, ili uondoke katika hali yako ya kawaida, Mungu anakuchukua hatua kwa hatua. Ndiyo maana andiko linasema unapoona kwamba umeanguka, Yohana anasema kwamba tunaye muombezi kwa Baba. Na unapojikuta kwamba umeanguka, usikae chini na kuanza kulia tu kwenye mavumbi. Nyanyuka haraka sana, mwendee Yesu, omba msamaha, anza mwendo mwingine wa kiroho. Shetani ana tabia ya kukunyong'onyeza wewe. Anapokuona umeanguka dhambini, anakushindilia tu maswali. Anaanza kukuambia, si ulijidai wewe umempokea Yesu? Si ulijidai wewe umeokoka? Si ulijidai kwamba Yesu yuko kwako? Hasa mbona umeanguka tena? Na unaanza kulia machozi, unaanza kusema sikutarajia hii, unakata tamaa, unasema hata maisha ya kiroho ni magumu, kumbe haiwezekani, kumbe haiwezekani kuishi maisha yanayompendeza Mungu. No, si kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini mambo yanakwenda kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Usikate tamaa, usiogope, usitingishwe na hatia ya dhambi ndani yako. Hatia ile kazi yake ni kukupeleka kwenye toba, na unapotubu maana yake umeinuka, na unapoinuka mshikilie Yesu, utembee mbele na wala usirudi nyuma. Maana mwingine anapojikuta ametenda dhambi anasema kama nimefanya hii si niendelee tu basi, maana nimeshamkosea Mungu tayari. Kama ni kuchafuka si nimechafuka, nijipake matope kabisa ili nikienda kuoga ninaoga kabisa. Wewe acha hiyo. Unapojikuta umeanguka, si wakati wa kuendelea na dhambi, ni wakati wa kwenda kutubu. Na unapotubu, amini umesamehewa, usiendelee kujilaumu tena. Narudia hiki tena, Mungu amekwisha kukusamehe, lakini we mwenyewe unashindwa kujisamehe. Mungu anakushangaa sana. Shetani siku zote yeye anapoona hilo, anafanya kazi ya kukulaumu na kuambia wewe si ulikuwa unajua neno, unaelewa kabisa maandiko yanasema hivi, huna kitu kabisa wewe, wewe umeshindwa, wewe umeshindwa, nafuu tu uendelee kutenda dhambi, hufai wewe. Ninakuambia hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda hila za Ibilisi. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Shetani akikwambia hivyo, mjibu. Maana hata Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani akiwa kule jangwani, alimjibu akimwambia imeandikwa. Na wewe ukisikia shetani anakupa habari ya hatia tu, hajui kwamba ulishaomba msamaha kwa Mungu, anakuambia wewe hufai, wewe sio mtakatifu, anakuambia wewe hujafungwa kwa neema ya Mungu, damu ya Yesu haipo kwako. Mwambie imeandikwa, hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio ndani ya Kristo Yesu. Hebu niweke hili. Mmoja akasema, mchungaji, ina maana sisi ni watakatifu tuliompokea Yesu? Ndiyo, tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sisi ni watakatifu. Sikiliza vizuri. Wengi wanasema mbona andiko limesema hakuna mtakatifu, na tena hata wewe mwenyewe umesema hakuna mtakatifu hata mmoja wakati mwingine. Je, unamaanisha nini? Sikiliza, neno mtakatifu lina maana mbili, inategemea unatafsiri maana ipi. Maana ya kwanza, msamiati wa kwanza kuhusu mtakatifu ni holy. Holy hii inahusu asiye na dhambi, asiye na mawaa, asiye na makosa. Huyu si mwingine isipokuwa Mungu peke yake. Lakini binadamu wanaitwa saints, watakatifu. Saints manake ni nini? Ni wenye dhambi waliokombolewa kwa neema. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa mdhambi lakini umekombolewa kwa neema ya Yesu, wewe ni mtakatifu katika muktadha wa saint, wala sio holy. Kwa hiyo aliyempokea Yesu anakuwa mtakatifu. Ndio maana ukisoma Biblia, nyaraka za Paulo anasema watakatifu walioko Korinto hawasalimu. Mkisoma barua hii Efeso, wapelekeni watakatifu walio Galatia. Watakatifu inamaanisha waliokombolewa kwa neema, sio holy. Holy ni Mungu peke yake. Kwa hiyo wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, kumbuka kwamba umeoshwa kwa neema ya Yesu Kristo. Shetani asiendelee kukuonyesha kwamba una hatia, maana kama dhambi umeitubia, umeshasamehewa.